Mfano tu hata kama kukopi baadhi ya mambo madogo madogo ya Mheshimiwa Rais anayofanya na msimamo wake kwa jinsi ambavyo anakwenda nayo, sisi wenyewe tunaona kama wananchi kule chini wadogo sana wanamuelewa Mheshimiwa Rais, itakuwa ni laana kubwa sana sisi wasomi wa hali ya juu tusimuelewe na tusitafsiri ndoto zake. Kwa kweli kama Mheshimiwa DC alivyosema kwamba ni rais wa aina yake, ni rais anayefuatilia vitu kwa undani sana. Huenda hata teuzi ambaye alikuwa anasema Mheshimiwa DC hapa kwamba yeye ameteuliwa kutoka wapi, na mimi najiuliza nimeteuliwa kutoka wapi. Mimi nilikuwa nazurura Kariakoo siku moja nikapokea simu na wewe umekuwa mkurugenzi. Sasa kinachofuata ni kitu gani? Ni lazima nilipe hisani kubwa nchi yangu. It's not about salary. Hapa kwa kazi ambazo tunazifanya hapa, kama tungedemand mishahara, it's something else. Lakini na wewe umepata heshima, yani na sisi tumepata heshima, yani tunatambua kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ametupa heshima. Yani lazima tulipe tu hiyo hisani, mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kutuamini sisi vijana ambao tumeenda shule, kwa kweli ni heshima kubwa sana. Kwa kutupa hichi kiraka cha Hai, ni lazima tukilime vizuri. Na tutafanya kazi gani nyingine zaidi ya kukilima hichi kiraka kikanyooka vizuri? Kwa hiyo mimi niwaombe, nimeshawaomba la kwanza hilo kwamba ni lazima tutafsiri sisi wasomi, na inawezekana kabisa tutaweza kujicompare na wenzetu waliokuwepo miaka ya 60. Leo teknolojia iko juu sana, tunataka tufanye application za kutosha kuhakikisha kwamba na sisi tunaonyesha mchango wetu, sio mchango wa bla bla wa kusimama kwenye platform na kutoa matamko ambayo hayana direction. Lakini after all tujue kwamba tuna nchi moja Tanzania. Fanyika kwa miaka 20 na kuendelea, lakini leo yanafanyika kwa miaka 3. Kwa hiyo maamuzi anayoyachukua, siku moja nilikuwa nawatania watumishi wangu walimu wa shule za msingi, nikamwambia hivi, mna miaka 3 hamjaongezwa mshahara, kwa nini mnakuja shuleni? Mbona hamjaandamana? Mbona mna raha? Sema tunaona mambo yanayofanyika yana tija kubwa kuliko hata mishahara yetu. Na wiwa wa kusema jambo moja, unajua jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais alilikemea na mpaka sijaona tena, lienda si Magu huko, watu njaa njaa. Pale alipo react akawaambia kwamba hakuna cha njaa hapa, hakuna chakula cha hivi hivi hapa. Hivi Tanzania kuna njaa jamani? Hakuna njaa Tanzania. Yaani kwa neno hilo tu moja ambalo Mheshimiwa Rais alisema, labda Mungu naye alimsikia, zaidi ya Mungu kumsikia, lakini sisi
Ile haikuwa njaa ya tumboni. Ilikuwa ya ndio maana ikaisha haraka.
ni hapa sawa.
John Pombe Magufuli, ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.